2022 tulisaini makubaliano kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano kati ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 3. Makubaliano hayo yameendelea kuimarisha misingi ya ushirikiano wetu, ikiwemo mafunzo kwa wataalamu wa afya, lakini kushirikiana katika mikutano ya kimataifa, warsha pamoja na semina, pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali kwa ustawi wa jamii ya Watanzania, lakini hasa kwenye sekta ya afya kama tunavyoshuhudia hapa leo. Tumeshuhudia leo, tumekabidhiwa hapa mashine ambazo zitatusaidia sana katika hospitali yetu kuu ya taifa kuendelea kutoa huduma za tiba ambazo ni za kibingwa na kibobezi, lakini kutumia teknolojia ya hali ya juu ambayo inaendelea kubadilika kila siku katika ulimwengu mzima. Tuna kila sababu ya kuwashukuru Jamhuri ya Watu wa China kuifanya hospitali yetu ya taifa Muhimbili na yenyewe iendelee kusomeka kwenye ramani za kimataifa kwa kutoa huduma kwa kutumia nyenzo, mashine na teknolojia ya hali ya juu. Vifaa hivi vinaungana na vifaa vingi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi kifupi cha miaka yake hii mitatu minne ameweza kuvitoa kwa ajili ya tiba na uchunguzi ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunapopokea na hivi vingine ni faraja kubwa sana kwenye sekta ya afya. Tunaendelea kujipima tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, lakini tunaendelea kujipima uwezo wa hospitali pekee ya taifa tulionayo ni namna gani inaweza kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa. Na sasa hivi tumeshuhudia mataifa ya jirani wameendelea kuziamini na kutegemea huduma za tiba za kibobezi kutoka kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Hospitali yetu imefanya outreach program nyingi, imekwenda katika nchi za jirani Zambia, Komoro, Malawi na maeneo mengine. Niomba niwathibitishie kwa sasa tumeanza kupokea wagonjwa wengi kutoka kwenye mataifa yanayotuzunguka. Ni heshima kwetu kwa kuwa tunaelekea kufikia maono ya Mheshimiwa Rais ya nchi yetu na sisi kuwa kituo kikuu cha tiba utalii katika ukanda wetu wa Afrika. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa taifa letu.
Itarahisisha sana na kwenda kwa muda katika real time kuona nini unachofanya, wapi napeleka kifaa changu. Kwa nichukue nafasi hii tena tu kushukuru mahusiano mazuri ambayo serikali yetu inayo na serikali ya China, na ndio inaishia na sisi huku wengine kama watoa huduma kufaidika na hayo mahusiano ya nchi. Kwa China imekuwa kwa miaka yote hii wanaleta wataalam, na kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, siku hizi sio wanatuletea tu wataalam. Mimi nawaeleza kama mkurugenzi wa Muhimbili, nataka wataalam wa plastic surgery kwa watoto wakiungua, au nataka mtaalam hapa kila mwezi tuna mapacha wawili ambao wameungana, nataka mtaalam aje ashirikiane na sisi jinsi ya kutenganisha watoto. Kwa hiyo it's more tailored sasa hivi na more targeted, sio kwamba chukueni tu msaada. Na wakisha transfer hiyo technology kwetu, kinachotusaidia kama nchi ni kwamba atatoka daktari kutoka hospitali ya Morogoro ya mkoa, atakuja atajifundisha Muhimbili. So it's a train forward, train of the trainers. Kwa kuna siku tutafika kwamba tutakuwa tumeweza kutimiza ile dhana yetu ya kuwafikia afya ya msingi huko primary health care, watu waliokuwa chini kabisa.